Hekima yako
Your wisdom
inasimamiwa na miguu miwili.
is standing with 2 feet.
Vitu hivyo ndivyo ambavyo vinaongozwa na hatima yako.
Those are the things that are led by your destiny.
Watu wa Mungu wengi tunasimama na mguu mmoja.
So many of us are standing with 1 feet.
Watu wengi tunasimama na mguu,
So many people are standing only with 1 foot.
lakini hatima yako inasimama na miguu.
But your destiny is standing with 2 feet.
Namba moja, maisha yako yanaongozwa na nguvu ya Mungu
Your life is ruled by the power of God, by praying, by fasting,
kwa kuomba, kwa kufunga au kutumika chini ya watumishi
or to work under the servants of God,
au kwenye madhabahu ambazo neno la Mungu linahubiriwa.
or in the altars that the word of God is being preached.
Maisha yako hapo yanaendeshwa na mguu wa kwanza.
Your life there is being driven by the first leg.
Yaani huo ni upako. Mguu wa kwanza umeongozwa nao.
That is anointing. Your first leg, you are led.
Namba mbili,
Number two,
mguu wa pili ni maisha yako yanayoendeshwa na hekima ya Mungu.
the second foot is your life has been driven by the wisdom of God.
Namba mbili, mguu wa pili ni maisha yako yanaendeshwa na hekima ya Mungu.
Your second foot has been driven by the wisdom of God.
Lazima uchanganye vitu hivi viwili ili uweze kupata hatima.
You need to mix these two things so that you may reach your destiny.
Lazima vitu hivi uchanganye vitu viwili
You need to mix these two things
ndio upate hatima yako.
so that you may reach your destiny.
Una nguvu ya Mungu na una hekima ya Mungu.
You have the power of God and you have the wisdom of God.
Hekima
Wisdom,
inatenda kazi
it works
kile ambacho umefundishwa.
with the things that you've been taught.
Yesu Kristo alipoingia katika maisha yako aliingia na vitu viwili.
When Jesus Christ entered into your life, he entered with two things.
Aliingia na nguvu ya Mungu na akaingia na hekima ya Mungu.
He entered there with the power of God and the wisdom of God.
Bwana Yesu,
Amen.
ambavyo ni hatima ya maisha yako.
It's the destiny of your life.
Na kama unataka matunda, lazima uingie na vitu hivi viwili na vionekane kwako.
And if you want the fruits, you must enter with these two things, and they may be seen to you.
Una hekima na una nguvu ya Mungu.
You have wisdom and you have the power of God.
Tuangalie Wakorintho wa kwanza
Let's look at 1 Corinthians
sura ile ya kwanza
verse 1
na mstari ule wa 24.
to 6, 26.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians
sura ile ya kwanza na mstari ule wa 24.
verse 1, 24.
Nao unasema,
It says,
bali kwao waitwao Wayahudi na Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
the power of God and the wisdom of God.
Bali kwao waitwao Wayahudi na Wayunani
Those that have been called, the Israelites,
ni Kristo,
is Jesus,
nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
the power of God and the wisdom of God.
Kwa hiyo vitu hivi viwili ukiwa navyo ndani yako, unatembea katika hekima ya Mungu na unakuwa na nguvu ya Mungu ndani.
So now these two things, if you have them inside of you, you're walking with the wisdom of God and you have the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uombe uwezesho kupewa hekima.
You need to pray so that you may get wisdom.
Ukiona maisha yako hayana uwiano, unaongelewa baraka lakini huna baraka.
You're speaking blessings, but you do not have blessings.
Unaongelewa kubarikiwa lakini hujabarikiwa.
You're speaking to be blessed, but you're not blessed.
Yaani kuna kitu kimoja
There's something that is failing.
kimefeli. Unaomba sana lakini hutumii hekima.
You're praying so hard, but you're not using wisdom.
Unatembea mguu mmoja.
You're walking with one leg.
Una maandiko mengi lakini hekima ya Mungu ndani yako haipo.
You have so many scriptures, but the wisdom of God in you is not there.
Wewe unatembea na mguu mmoja.
You're just walking with one leg.
Maisha yako yamefunguliwa na nguvu ya Mungu
Your life has been opened with the power of God and the wisdom of God.
na hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, ikiwa haipo, yaani una nguvu ya Mungu lakini hekima una, hiyo ni balaa.
When it's not in you have the power of God, but you do not have wisdom. That is dangerous.
Una nguvu ya Mungu lakini hekima una.
You have the power of God, but you do not have wisdom.
Kuna uwezekano mkubwa wa kuporomoka, na ukiangalia sana utaona kwamba kuna vituko wakati mwingine vinatokea kwenye madhabahu, kwa sababu mtu yule ana nguvu ya Mungu na ana, lakini hekima hana.
There's a big possibility of falling. And if you see hard, you'll see that there's some, because that person has the power of God, but there's no wisdom.
Sawa, una neno, una nguvu ya Mungu, hekima una,
It's okay, you have the word of God and the power of God, but you do not have wisdom.
ni vurugu, vituko. Una nguvu ya Mungu lakini hekima ya Mungu huna. Na kama una hekima ya Mungu ni rahisi sana kufanya makosa.
And if you do not have the wisdom of God, it's easy to make mistakes.
Rahisi sana. Una hekima, una nguvu ya Mungu, una neno, lakini ni rahisi sana wewe ukafanya makosa,
You don't have wisdom. It is very easy for you to make mistakes
kwa sababu hujui ya kupasayo kutumia hekima yako.
because you do not know how to use your wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kushauriwa hutaki, kuwa mkali, penda sana kujitetea.
Even advice, you do not want to be advised. You become strict. You want to defend yourself so much that you pray so much.
Mimi nasali, mimi nimesoma sana Biblia.
Or I've studied so hard the Bible.
Unajitetea tetea,
You are defending yourself so much.
huna hekima.
You do not have wisdom.
Yule mwenye hekima
The person who has wisdom, they will go down.
nashuka, hata kama kasoma, lakini ataangalia ni mtu gani huyu ambaye ninaongea naye, ni hekima gani nitumie ili niweze kuongea naye.
Even though that person has studied, he will look, which kind of a person is this I am speaking to? Which kind of wisdom must I use so that I may speak to this person?
Anapokutaka kukuleta kwa Yesu, lazima atakwambia uzuri wa Yesu, faida za kuwa kwa Yesu, atakueleza na wewe utavutika, utakuja.
When he wants to bring you to Jesus, they will tell you the greatness of Jesus, the benefits of being in Jesus. He will tell you. You will be pulled and you will come.
Lakini sasa yule mtu asiyekuwa na hekima,
But the person who does not have wisdom,
ukitaka uje, usipotaka nenda.
they will say that if you want to come, come. If you don't want, go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu na ni wokovu wa Mungu pia.
Jesus Christ is the power of God and is the salvation of God as well.
Lazima ujifunze kuwa na uwiano katika kila unachokifanya.
In everything that you do,
Kuna wakati wa kuombea ndoa yako.
there's a time that you need to pray for your marriage.
Kuna wakati wa kuombea ndoa yako, lakini kuna wakati wa kuyafanyia kazi yale yaliyo katika ndoa yako.
There's a time to pray for your marriage. There's a time you need to work with the things of your marriage.
Hapo ndio hekima inaingia.
That is when wisdom comes.
Unaombea ndoa yako, lakini kuna wakati wa kuyatendea kazi yale ambayo unayaombea ili yalete matokeo, na hiyo ndio hekima ya Mungu.
That is the wisdom of God.
Kwenye huduma vivyo hivyo,
In the ministry is the same.
kwenye biashara hivyo hivyo.
In the business is the same.
Sio unapiga magoti tu, lakini utumie hekima.
Not just praying, but you're not using wisdom.
Hekima unaitumia ndio matokeo unayoyaona.
The wisdom that you use is the result that you're seeing.
Hekima unaitumia ndio matokeo unayoyaona.
The wisdom that you're using is the result that you're going to see.
Inategemea umejikita kwenye hekima gani.
It depends on which wisdom are you in.
Umejikita kwenye hekima gani?
Which wisdom are you in?
Kama umejikita kwenye hekima ya upotovu,
If you're in the wrong wisdom,
utakuwa kwenye, yani umejiweka kwenye hekima gani?
which kind of wisdom are you put in?
Kwa hiyo lazima ujue hekima unayoitumia kwenye maisha yako.
You need to know the wisdom that you use in your life.
Lazima ubadilishe hekima unayoitumia.
You need to change the wisdom that you use.
Kama ni hekima ni haifai, acha.
If it's not okay, just leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ziko za aina nne.
There are three kinds of wisdom.
Hekima ya kwanza ni ambayo umezaliwa nayo.
The first wisdom is the one that you are born with.
Hekima ambayo umezaliwa,
The one that you are born with.
hekima ya kawaida na inakupa vitu vya kawaida.
It's a normal one. It's just giving you normal things.
Mfano, mtoto mdogo ana miezi miwili, ana siku, hawezi kumwambia, ukimpelekea nyonyo hivi aweke kwenye sikio moja kwa moja ataleta mdomoni, lakini hajaambiwa hii ni nyonyo, hii ni ile ni hekima ya kawaida ambayo tumezaliwa nayo, inakupa matokeo ya kawaida.
For example, a baby who has 2 months or a day, you can't tell that child. She'll put it in the mouth. He was not told that this is the breast milk. That is just a normal wisdom that we are born with. It just gives you the normal results.
Ukiwa fundi cherehani, ukitumia hekima ya kawaida
If you are a tailor and you are using a normal wisdom,
utakuwa na watu wako wa kawaida.
you will just have normal kind of people.
Vivyo hivyo katika ambazo wewe unafanya kikawaida. Namba mbili, hekima ya pili, hekima ya shule
Number two, the school wisdom
ambayo umeipata ulipoenda shuleni.
that you have gotten when you went to school.
Hekima ya Mungu. Usipoangalia hekima hii ya shule inaweza ikakufarakanisha au ikaweka uadui
If you do not look, the wisdom of school can make you to fight or to make you have enemy
na hekima ya Mungu.
with the wisdom of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu
Because you know everything.
kila kitu wewe unajua,
Because you know everything by using your education.
elimu yako. Sasa unapoambia neno hili liko hivi, wewe kwa unaangalia kwenye makablasha,
When you are told that this word is like this, you are looking in the book.
naambia Yesu ni Mungu.
You're saying that Jesus is God.
Mbona huko haisemi hivi?
But why doesn't it say this?
Unapingana na Mungu.
You have
Profesa anaweza akaja kwako, profesa wa biashara
the professor can come to you of a business.
akaja kwako akataka shauri, unamuuliza fungu la kumi umetoa? Akasema mimi natoa kodi. Ambe a
Do you give your 10%?
a. Kumbe kuna hiyo ni hekima ya shule.
That is the wisdom of school.
Hekima ya tatu ni hekima ya kishetani.
The third wisdom is the wisdom of the devil.
Utaona mtu anafanikiwa,
You are seeing somebody is being successful.
ana mganga wake, anampa dawa zake na anatoa matokeo yake.
There's this witch doctor that gives him the medicines and gets his results.
Hiyo hekima ya kishetani.
That is the wisdom of the devil.
Madhara yake hekima hii haina urithi. Hekima ya Mungu,
The wisdom of God.
jinsi atakavyokuwa
The way it's going to give you
ndivyo utakavyoitunza.
is the way you are going to keep it.
Utaitunza kwa maombi.
You're going to keep it by prayer.
Akikupa kwa sadaka, utaitunza kwa sadaka.
If he gives you the offering, you're going to save it with saving.
Ukiacha haya nayo itapungua. Ukiipata kwa kumpenda Kristo
If you get it by loving Jesus,
na hivyo. Hekima ya Mungu itakutofautisha na kukuinua.
the wisdom of God, it is going to be different and to raise you.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya hizi hekima, lazima zikutofautishe.
There's the big difference between these wisdoms.
Kama una hekima ya Mungu
If you have the wisdom of God,
itakutofautisha na hekima ya shetani
it is different from the wisdom of the devil and the normal one.
na hekima ya kawaida. Tuangalie wa kwanza
Let's look at the book of 1 Corinthians,
sura ya pili
verse 2.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2
1 Corinthians verse 2,
mstari wa 6 na ule wa 7.
6 to 7.
Nao unasema,
And it says,
walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii,
this is not the wisdom of this world,
wala hao waitawala dunia hii
or that those who rule in this world
wanabatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
We speak about the wisdom of God in secret,
ile hekima iliyofichwa
the one that has been hidden, that God,
ambayo Mungu aliilazimu tangu milele kwa utukufu wake.
He has bought it since eternal, since His glory.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu, ila si hekima ya dunia hii. Kwa hiyo hapo kuna hekima tatu
There is three wisdoms.
anazungumzia hapo: hekima ya kawaida, hekima ya kipepo na hekima ya Mungu.
He's speaking about here the normal wisdom, the wisdom of the devil, and the wisdom of God.
Usione mtu anafanikiwa kabla hujatamani kuangalia mafanikio yake.
Don't see a person becoming successful before you wish to look at that person's success.
Angalia anatumia hekima ipi.
You must look at what kind of a wisdom is he using.
Huyu mtu kafanikiwa, lakini je, anatumia hekima ipi katika mafanikio yake?
This person has become successful. Which kind of wisdom is he using for his success?
Sio unakimbilia tu mafanikio hekima ya kishetani.
Don't just run to success. You come across the devil's success.
Ukifanya hivyo itakusaidia kufanya vitu kwa wepesi.
If you do that, you'll do things easy.
Hekima ni nini?
What is wisdom?
Hekima sio neno tu.
Wisdom is not just a word.
Hekima ni roho unahitaji kuijua ili iweze kuishirikisha.
It is a heart, a spirit that you need to know so that you need to negotiate with.
Hekima namba moja, hekima ni kupokea kile Mungu anasema kwenye maisha yako.
Wisdom is that thing of God is saying in your life.
Soma sana Biblia, tuliongea mwanzo. Hekima ni kusoma Biblia na kukifanyia kazi ulichokisoma.
Wisdom is reading your Bible and to work upon it of what you read.
Mungu anakufundisha
God teaches you, and then you also work upon it.
nawe kitendee kazi. Mathayo 7 mstari wa 24.
Matthew 7 verse 24.
Utasoma baadaye.
You're going to read it later.
Hata uhudhurie semina 50 za mambo ya fedha,
Even though you may go to 50 seminars about money,
lakini
but
kama yale mafunzo uliopewa
all the teachings that you have been given, you did not work, it is nothing.
hukuyatendea kazi ni bure. Hata kama tuhudhuria semina za ndoa,
Even though you may go to marriage seminars,
lakini kama yale uliyofundishwa kwenye semina ya ndoa hukuyafanyia kazi, hamna matokeo.
if those things you have been taught in the marriage seminar and you did not work on it, there's no results.
Kwa hiyo hekima ni kufanyia kazi kile unachofundishwa, sio kuandika notes.
Wisdom
Hekima kuandika notes na kuyafanyia kazi yale uliyoandika, ile ndio hekima.
to write notes and to do the things that you have learned.
Hekima sio kwamba unaandika afu unafunika.
It's not that to write and then cover.
Hekima ni kuyafanyia kazi yale ambayo umefundishwa.
Amen.
Utaenda kuangalia pale tu kusoma pale. Namba 2, hekima ni wewe uwezo wa kujiona na kuiona hali yako. Hekima ni wewe kujiona na kuiona ile hali unayopitia, ile ndio hekima.
That is wisdom.
Na katika kile unachopitia
That thing of which you are passing through, it must have a definition.
kiwe na tafsiri, sio unaenda tu, lakini kiwe na tafsiri ya kile unachokipitia.
You must not just go. You must have a definition of that thing of you are passing through.
Hekima sio kujiona una afya. Unajiona una afya, unaumwa, lakini unawaza kufa.
Wisdom is not to see that you have health.
Hekima ni kujiona mgonjwa, lakini unajiona mwenye afya, kwamba Mungu atakuponya.
Amen.
Hekima ya jinsi ambavyo tafsiri mambo yako. Unaweza ukawa na mke au ukawa na mume.
You may have a wife or a husband.
Wewe ukamwona ni shetani,
You may see that person is a devil.
lakini watu wakamwona malaika.
But people can see that person as an angel.
Wewe unamwona shetani, unaona huyu nini bwana?
You are seeing that person is a devil.
Lakini wenzako mume yule yule wanamuona ni malaika.
But the same husband, they seeing that is an angel.
Kwa hiyo lazima uone kile ambacho
You need to see that thing that is right.
kiko sahihi. Hekima yako ni jinsi ambavyo unatafsiri.
Your wisdom is the way you see things.
Ukijiona ni kiongozi,
If you see that you are a leader, you are going to be example to people.
utakuwa mfano wa watu. Ukijiona mtumwa, utatumikishwa.
If you are seeing that you are a slave, you are going to work for people.
Kwa hiyo lazima utumie hekima katika yako. Mungu anataka uwe na hekima kwa sababu anataka utawale ulimwengu.
God wants you to have wisdom so that he wants you to rule in this world.
Mungu anataka uwe na hekima kwa sababu anataka utawale ulimwengu.
God wants you to have wisdom so that he wants you to rule in this world.
Hekima inakupa tiketi ya kutawala na kutiisha.
Wisdom gives you a ticket to rule.
Kama una hekima, huwezi kutawala na kutiisha.
If you have wisdom, if you do not have wisdom, you cannot rule.
Mengi yanatokea kwa kuongoza kwa sababu hawana hekima sehemu nyingi duniani.
So many things are because they do not have wisdom. So many places in the world.
Kwa hiyo ruhusu hekima itawale ili milango yako ifunguke.
So allow wisdom to rule so that your doors may be open.
Hekima yako ikionekana, utatawala ndoa yako, biashara yako na mambo mengi utayatawala kwa hekima yako. Utaandika Mithali 8 mstari ule wa 16, utasoma baadaye. Mungu anakupa hekima
God gives you wisdom
kuangamiza nguvu zile za giza.
to put down the power of the enemy.
Shetani anaogopa nguvu za Mungu na anatishwa na hekima ya Mungu.
The devil is afraid of the power of God and is afraid of the wisdom of God.
Nguvu ya hekima na nguvu ya Mungu
The power of wisdom and the power of God
ndiyo msingi wa maisha yako.
is the foundation of your life, because Jesus
Maana Kristo na nguvu ya Mungu.
is the power of God.
Mungu anatamani kuwapa hekima
God wishes to give you wisdom
ndani yenu.
inside of you.
Tunza hekima ya Mungu iliyo ndani yako.
Keep it. Keep the treasure of God, the wisdom of God inside of you.
Utaandika Luka 21 mstari 5. Au utaandika Matendo ya Mitume 6 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Wanaweza wasikupende, wakakuchukia kwa sababu ya hekima yako, lakini usishangae hata Kristo naye walimchukia vile vile.
They may not like you and hate you because of your wisdom. Don't be shocked, even Jesus Christ, they hated him the same way.
Bwana.